Mjadala ama mada ya leo kuhusu SHA. Kitu cha kwanza, SHA imeleta improvements. Na improvement gani SHA imeleta? Kwa manifesto ya Kenya Kwanza, our president promised free universal healthcare. Na hiyo ameimplement kwa sababu the previous government tulikuwa na NHIF. NHIF, it was only funding those who are working. That's why ilikuwa inaitwa National Health Insurance Fund. Na wale walikuwa wanachangia, they were the only beneficiary. NHIF ilikuwa inafanya nini? NHIF ilikuwa inakulipia kitanda peke yake. Vitu vingine ilikuwa ni wewe unajishughulikia, madawa na vitu zingine. That's why tulikuwa na a lot of harambees kwa sababu ya magonjwa. When the president alipromise mambo ya universal healthcare, alikuja kuenhance kwa sababu President Uhuru alikuwa ame only roll only to 10 counties, lakini yeye amekuja akaroll to 47 counties na kuroll out the SHA inaitwa Social Health Authority, ambao hiyo inasimamia mwananchi ambaye hafanyi kazi, mwananchi wa kawaida. Yule anayefanya kazi kwa Social Health Authority, it has two wings. Tuna SHIF ambao ni Social Health Insurance Fund ambayo inasimamia wale ambao wameajiriwa. So yule ambaye hajaajiriwa anashughulikiwa na SHA. So tunaona hapa kwamba kwa universal healthcare ame open up a door. Those who are not working, they can get services through this insurance fund. And those who are working, they will still access this. Another thing, NHIF haikukuwa inatibu magonjwa yote, kwa maana ilikuwa inalipa kitanda peke yake. Lakini tunaona kwa SHA ama na SHIF, tunaona enhancement of treatment. Mpaka kitu kama meno iko na provision ya kung'oa meno na kushughulikia meno ambayo haikuwa kwa NHIF. Tunaona even chronic diseases like cancer, tunaona SHA it is paying for that. So hatuwezi sema kwamba SHA imefail. Wale wanaosema wameacha kuwaza, wanatumia mawazo ya mtu mmoja anayesema hii imefail na wanaanza kuimba hiyo. I am a good example. Last year, February, my brother, bibi yake aligonjeka akaenda Kenyatta National Hospital. Alipofanyiwa treatment ya operation, ilionekana ni two operations. Kwa maana ugonjwa iko inajulikana, waliona usaha kwa tumbo. So walienda kuoperate kuosha. Walipofika ikaonekana appendix iko na issue. From 136,000 ambayo ilikuwa the billing, SHA paid 134. So we paid only 2,000. The previous year, 2024, my brother-in-law alidungwa kisu Kabiria, akakaa Kenyatta for 2 months. SHA paid for us 250,000. Now, are we talking about selective operation of SHA or are we talking about SHA is not operating? Tunaweza kubali ndio, any system ikianza, tuna watu ambao wanaita saboteurs. They will sabotage what you are doing to make you seem as if you have failed. But to us who have seen this, SHA is operating and SHA is doing greater things. Another problem that we have ni kwamba tunaweza sema kwamba SHA inafaa ikuwe enhanced ili kufunga milango ya matapeli na wezi ambao tulikuwa tunatumia OTP. I can request the government we go back to the OTP, kwa sababu hii ya kwenda kuweka kidole, bado tuna watu wataweka fingerprints, hata wataweka za miguu na bado waibe. Twende kwa ile ya OTP, unajaza, inaleta kwa simu yako, unapeana hiyo code, ndio inakuwa keyed in, bill inatoka. Kwa maana hii ya fingerprint, I can assure you, Kenyans ni wezi. Watu wataanza kuregister hata na fingerprints za miguu kuclaim hii pesa. So turudi kwa ile OTP. Hata kama walikuwa nasema ni slow, OTP ni mzuri kwa maana itakuja kwa simu yangu, nikupe hiyo code, ndio you key in the code, ndio the billing ikuje. So I'm requesting that we should only enhance on the digital what? Digital systems so that we can operate on it. We can't say that digital Operations may fail. Developed countries are using those digital platforms and they have never had a problem. For instance, our banks are using it. Have we had a problem with our banking system? So it is only an enhancement on the operation of OTPs so that we seal all loopholes of people stealing from SHA. And also it is also helping us because SHA ilitusaidia because even doctors, ule amekutibu wakati ilikuwa wa OTP, yeye ndiye ana approve kwamba amekutibu ndio sasa ikuwe billed. So to me naona it is the best system so far. But to a few those who are used to stealing ndio wanapiga kelele. Kwa sababu gani? NHIF, even a nurse could make a recommendation. Kwa maana unajaza form hapo unamwachia. Lakini kwa SHA haujazi form, ni kidole na kila kitu inafanyiwa kwa system. So I think what we should do as a country, we are supposed to enhance our digital highway and our digital knowledge and technology so that we become the best and the well operating country. Because in East Africa, the larger East African country, Kenya is known as a hub of digital what? Digital knowledge. So I think we should only enhance.
Kiswahili kidogo, Kiswahili kidogo.
Natumai kwamba lazima tuendelee kwamba mambo ya mtandao serikali panue zaidi, kwa sababu mahali tunaenda katika ulimwengu ambao sisi ni kama kijiji katika ulimwengu, kila kitu inatumiwa na mtandao. So hatuwezi kaa hii miaka yote na tuseme kwamba sasa hatutaki mtandao, mtandao inatusumbua. So lazima kwamba SHA waendelee kuboresha mambo ya mtandao ili mtu anapoenda ikuwe ni kitu inafanyika tu katika hiyo wakati. Naweka jina yangu inatoa kila wakati, naweka namba yangu inatoa immediately, ili tusikuwe na delays, na hiyo ndio itatusaidia kwa maana Kenya lazima tusonge mbele as a nation and as a hub ya East Africa, lazima we be ahead of other countries. Thank you so much. Nataka kurespond kwa ndugu yangu. Kitu ambacho Wakenya tunapenda kufanya, tunapenda shortcuts. Na shida mingi inayotokana na SHA ni shortcuts. Kwa sababu gani? Wakati mtu amepeana information, SHA imekupea kukata 500. Already hiyo SHA yenyewe imekuclassify unaanzia wapi? Unaanzia dispensary. So ukitaka sasa iende juu, inakuwa na what we call referral. Dispensary ndio inafaa wakurefer wapi? Hapa rural. Rural wakijaribu kutibu ishindikane, they are supposed to refer you to the district. Because MTRH it is called a referral. So kufika kwa SHA, kwa mambo ya SHA, ukifika kwa referral which is level 6, you are supposed to have been referred. Lakini sasa watu wengi tunaruka hizi zote, tunaenda kwa referral hospital MTRH. Na hiyo ndio the problem ambayo tuna face. Unajua, nataka kujibu hii kwa sababu nimekuambia last year we had a practical example. Sawa sawa. Na nimekuambia practical example, my brother lives in Nairobi. Na akianza SHA, naweza kuambia paka mahali anaishi, anaishi what? Inako. Na akianza, alianza. Tulianza wapi? Mama Lucy. Mama Lucy wakafanya all tests, hawaoni ugonjwa. Now what he did, akawaambia wampe a referral of specialist Kenyatta Hospital ambao wanaitwa gastrologists, wale wanashughulika na mambo ya tumbo. Alipoenda, hao ndio walifanya scanning na waka recommend operation ifanyike and the SHA paid. So kitu ambacho kinatusumbua as a nation Kenya, ukisikia watu wakisema SHA is not functioning, these things are not functioning, hatufati the procedure that the government has laid in place. Hatufati ile kanuni serikali imeweka. Kwa maana ile kiwango chote cha pesa zile unakatwa kwa SHA inakuplace katika band fulani. So wewe ukikatwa 300 to 500 imekuplace at dispensary level. So ukitoka pale dispensary ndio itakurefer ukisonga. Na ukikuwa referred, SHA itakulipia kule juu. Because what was the government doing? Ni kwamba walikuwa wanataka kufanya msongamano isikuwe kwa level 6, the referrals hospital. So hii inakuwa kila mahali, hizi hospital zote zinaweza kuwa dealt with. Mwenzangu amesema alianza IVC.
Tuulizane swali, is an IVC a government institution? An IVC is a mission hospital. We must be clear on these issues. So huwezi anza at a wrong place and then you come and blame. Because angekuwa ameanza rural ama ameenda district na apata referral, ingeshughulikiwa. Because hata ukienda referral sahi, the first thing unakuwa, have you been referred? Uko na reference document. So hiyo ndio vitu ambao wanasema kwamba shida yetu wa Kenya tunapenda kufanya vitu last minute rush. Another issue, mtu hakati SHA. Wakati mtu wake amelazwa siku hiyo ndiye anataka alipe SHA. Because imepeleka mtu referral amelazwa ndio nakata SHA. As an institution, SHA nayo iko na masharti yao. Pengine watasema kwa maana umekata leo tunakulipia only 10%. Alafu tutablame walinilipia only 10,000 wakaniambia nilipe ingine. Shida ni nini? Wakati tuna shida wa Kenya ndio tunajua there is a need for me to go to hospital. Wakati niko mzima sishughuliki. So shida zetu ni people created problems because we don't want to follow the right systems ambazo the government imeset in a place. Na hiyo ndio tunasema kwamba hatuwezi hata kufika Singapore kule tunataka kwenda, kwa sababu watu wote mentality yetu bado iko katika mahali ambapo ni chini zaidi. Tunahitaji kuwa na civic education.
Wewe ongea vile SHA ilikusaidia, hapana usema siasa. Wewe unafanya siasa, ongea vile SHA ilikusaidia.
So utakuja kuongea, si iko hapa, si ukuje ongea hapa.
Wacha
So
Mwenye amekuwa hapo, huyu ni mwanasiasa huyu.
kitu ambacho inasumbua kama hawa wanaongea ni wanataka tuseme SHA haifanyi na pengine mtu yake hajashughulikiwa. Nimekwambia last year my brother amelipiwa from 136,000 Kenyatta National Hospital, SHA imemlipia 134. In 2024 November my brother-in-law amelipiwa 250,000. How do you expect me to say SHA is not working? Convince me that SHA is not working and I'll agree with you. Lakini mimi nimeona imenisaidia kwa mtu ambaye ako close to me. Kama huyu ni my last born brother ambaye bibi yake amefanyiwa operation mbili Kenyatta National Hospital last year March. So nitasemaje kwamba haifanyi? Na alilipia 134 yake alipa 2000 only. Na yeye akienda hata sisi tulikuwa tunajua sasa hii lazima tuunde WhatsApp group. Lakini hapo fika nauliza uko na SHA, yeye unachanga lete. Na inashughulikia kila kitu. So ile kitu ambayo inatusumbua Kenya, tulichukua akili zetu tukapea wanasiasa. So chochote mwanasiasa anaanza, we back it fully without verifying the information. So hiyo ndio shida yetu. Naomba kwamba wote wa Kenya tukikuwa na ile fikra za kutaka kujua, hata ukienda kama hapa Eldoret tuko tuna ofisi ya SHA iko KVDA Mezzanine, enda pale ulizie information na utapewa information. So kile kitu ambacho watu wetu wanafuatilia, ambao ningependa Wakenya wajue ni kwamba ningependa tu watu wote, hata wale wanasiasa ambao ni opposition, hatuna shida. Tunataka wafanye kitu inaitwa data information. Tuambie SHA ilipata 100 cases, it paid for 10 cases and it failed in 90 cases. Lakini tuwezi kuambia kwamba SHA imefail. So wakikuja na what we call data information kuhusu mambo ya SHA, wanatupa figures kwamba hapa imefail kufanya hii, na ndio ikuwe investigation kwa nini ilifail. Mara ya kwanza walikuwa wanasema ukiwa na majina inasoma kabila fulani, SHA hailipi. Sasa wametoka hapo wanasema it has failed. So kama SHA imefail, NHIF ilikuwa inafanya. So vitu yote tujiulize. NHIF huyu amesema warudishiwe NHIF. NHIF hata sisi tumekuweko. NHIF was paying your bed. Ukilazwa ilikuwa inalipa bed. It was not giving you full coverage. SHA inakupea full coverage. Nimesema hapa SHA inakucover dental. Saa hii unaweza ng'olewa meno na SHA ilipe.
Wewe nchi gani wewe?
NHIF haikuwa inalipa. Saa hii SHA is paying for cancer.
Wacha akimaliza utakuja.
Anybody who is going for chemotherapy, therapy, cancer, nini, SHA inamlipia. So ile kitu ambacho tunafanya ni kwamba tuko na attitude kwamba everything has failed in the system.
Let us be honest. That which is right tuseme hii inafanya, hii haifanyi. So ukisema SHA haifanyi, kuja useme hapa ilifanya, ilifail. Ndio nimejibu mwenzangu amesema alienda IVC. So nauliza, IVC is a private institution, iko na their own system mechanism because hata nao wako biashara. So akikwambia kwamba SHA hapa itumiki, enda level 4. Sa alikuwa anajitoa. So Kenya ni kwamba vitu mingi serikali inapoanza, Wakenya ni watu wa kupuuza. Kama huyu ndugu yangu anaongea hapa, inamaanisha kwamba he is not informed. Ako Kenya na hajui information kuhusu Kenya. Kwa maana tangu wakati wa Rais Uhuru alianza kupioneer healthcare in only 10 counties. President Ruto amekuja ameroll to 47 counties. Na hapo ndio tulikuwa na kitu inaitwa community health promoters. Hawa ni wale wamama wanaozunguka katika maeneo unaoishi, wajue changamoto zako health wise before uanze kuja dispensary na nini. At least the government iko na data yako kujua huyu mpendwa ako na sukari, huyu ako na diabetic, huyu ako na magonjwa fulani. Tunapatana? So tunapofika hapo, ukitoka kwa community health promoter unakuja level 1, which is dispensary. So inatoka kwa dispensary inapanda hivyo mpaka tunafika level 6 ambao ni referral hospitals. So hatuwezi chukua kesi moja tukatumia kesi moja kusema kwamba SHA haifanyi. Ule ndugu yetu amesema alienda IVC. IVC wakamwambia hii kesi yako ni ya level 4. Na level 4 walikuwa wanamtuma wapi? Walikuwa wanamtuma rural hospitali iliyo nyuma ya, ndio aanzie hapo procedure ya kusonga. So kama yeye alitumwa rural na yeye akaenda MTH direct, inamaanisha kwamba ume breach the protocol or the system of the government. Na ndio naona hata saa hii, wacha nipeane mfano rahisi ile watu naweza ona. Ni kama saa hii mahali tuko Baharini Police Station ndio ina control. Siwezi shikwa hapa nipelekwe Langas. Kwa police protocol nitakuwa nimebreach kwa maana nimepelekwa in a different district ambao haisimamii hiyo eneo. So hiyo ndio vitu ambao Wakenya tunafanya. Alafu tunafika mahali tunaanza kublame, silienda mahali fulani sikushughulikiwa kwa sababu haukupata vitu ambao iko kwa protocol of the government. So serikali ikiweka hivi ilikuwa inataka ijue wewe umeenda dispensary. Dispensary imerefer kesi yako kwa level 2. Level 2 wameangalia wamesema hii kesi hatuwezi, iende to level 3. So unaenda hivyo kuanzia level 4 kwenda level 6, kesi zote za kufanyiwa operation zinafanyika hapo. So huwezi sema kwamba level 4 haikufanya ikabidi niende level 6. So hiyo ndio vitu ambao nasema kwamba tukiongea mambo ya siasa tuongee kutoka informed position. Mwenzangu amesema naongea mambo ya Mama Lucy. Nilikuwa naongea ya Mama Lucy Nairobi kwa sababu ni ndugu yangu, mke wa ndugu yangu ndiye alikuwa mgonjwa na process zote tukapitia huku. So alikuwa nataka nisiongee, nionyeshe example vile SHA ilitusaidia na vile ilitumika. Ama yeye alikuwa nataka nimlete Eldoret ndio sasa itumike. So tusikue watu ambao tunafanya kitu tunasema kwamba we are selecting. Tuna kitu inaitwa selective amnesia. Hiyo ndio inasumbua Kenya. Tukipata kesi moja tunatumia hiyo kujudge over others.